Ukraine imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa siri na Marekani dhidi ya Urusi. Maafisa wa Marekani wamethibitisha habari hiyo. Silaha hizo, sehemu ya misaada ya dola milioni 300, uliidhinishwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi mwaka 2024. Tayari zimetumika angalau mara moja kulenga shabaha za Urusi katika eneo lililokaliwa na Kremlin. Ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti habari hiyo. Rais wa Marekani Joe Biden sasa ametia saini kifurushi kipya cha misaada cha dola bilioni 61 kwa Ukraine. Hapo awali nchi ya Marekani iliipatia Ukraine toleo la masafa ya kati la mfumo wa silaha za makombora TCMS, lakini ilikuwa ikisita kutuma kitu chochote chenye nguvu zaidi kwa sababu ya wasiwasi wa kuhatarisha utayari wa kijeshi wa Marekani. Hata hivyo, rais wa Marekani Joe Biden inasemekana kuidhinisha kwa siri kutuma mfumo wa masafa marefu ambapo unaweza kurusha makombora umbali wa mita 300 hadi 400 mnamo Februari. Naweza kuthibitisha kwamba Marekani iliipatia Ukraine ATCM ya masafa marefu kwa maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Ukraine imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa msaada wa siri dhidi ya Urusi kwenda kuipiga nchi hiyo. Hatimaye Tundu Lissu waongoza maandamano huko Manyara. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani mkoani Manyara akiwa amebeba ajenda mbalimbali ikiwemo ajenda ya kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani mkoani Manyara akiwa amebeba ajenda mbalimbali ikiwemo ajenda ya kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya.